Basi niendelee mbele kwamba sisi kama Tanza Kwanza, nilivyoeleza wiki iliyopita, tunashirikiana na TanTrade kuandaa mabanda maalum kabisa ambapo hii feature mpya tunaiita Sabasaba Expo Village. Tumeandaa mabanda haya maalumu ambayo yenye hadhi ya kimataifa. Lengo kubwa ni kuweza kuonyesha huduma na bidhaa mbalimbali zinazopatikana Tanzania, na tumezingatia wito wa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan mwaka jana aliposema kwamba sekta 8 za kimkakati zikutane na wadau kutoka sekta binafsi. Kwa hiyo lengo letu kubwa ni kuziweka hizi sekta 8 ikiwemo sekta ya madini, sekta ya kilimo, tehama, mazingira, maendeleo ya vijana, sanaa na michezo. Kwa hiyo basi leo hii tutoe wito kwa wadau ambao wapo katika sekta hizi wawasiliane na sisi waweze kuwepo kuwa sehemu ya Sabasaba Expo Village. Lakini si hivyo tu, lengo la mabanda haya ambayo tumeyaita Sabasaba Expo Village au ukanda huu, lengo la pili ni kuwakutanisha sasa hao wadau wa sekta binafsi na potential investors ambao tumeshaalika zaidi ya mabaraza ya biashara 123. Lakini pia wiki iliyopita tulimsikia mkurugenzi wa ukuzaji kwamba tayari kuna mataifa kadhaa ambayo yamethibitisha kushiriki katika maonyesho haya. Kwa hiyo lengo letu sisi ni kuwakutanisha pamoja. Kwa hiyo lengo la pili litakuwa ni kufanya forum maalumu ambapo tutajadiliana fursa na changamoto mbalimbali ambazo zipo katika sekta hizo 8. Jambo la mwisho ni kwamba tunalenga kutambua mchango wa wafanyabiashara na makampuni ambayo yamefanya vizuri katika sekta zao husika. Labda katika sekta ya madini ni wakina nani wamefanya vizuri kwa mwaka mmoja uliopita. Na vigezo niliulizwa na nikasema kwamba vigezo vitaandaliwa na TanTrade na hapo mbeleni tutaeleza ni kwa namna gani ambavyo tutaweza kutambua watu waliofanya vizuri katika hizi sekta 8. Malengo yetu makubwa kabisa ni kuhakikisha kwamba swala la uwekezaji nakuwa ni sio wimbo tu wa taifa. Tunavutia wawekezaji wa ndani, lakini pia tunavutia wawekezaji wa nje, kwa sababu wakati huu tunajua kwamba serikali yetu inafanya kazi kubwa sana sana kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri kwenye diplomasia ya uchumi. Kwa hiyo nasi pia tunaungana na TanTrade kuhakikisha kwamba tunatangaza vivutio, tunatangaza maliasili zilizokuwepo Tanzania, lakini pia rasilimali watu na bidhaa zilizokuwepo Tanzania. Kwa hiyo hilo ndio lengo letu kubwa.
Tumejifunza, wenzetu wamefanikiwa kwenye ile eneo, tutakuwa na kituo chetu hapa, tunaendelea na mazungumzo na wenzetu hawa TanTrade. Tunashukuru tumeanza vizuri, tunategemea tutakuwa na kituo chetu hapa kikubwa ambacho machinga sasa watakuwa wanakuja hapa kuweza kuongezewa maarifa ya kuzalisha bidhaa mbalimbali, kutafuta masoko, kuboresha hizo bidhaa ili kadri miaka inavyoenda, baada ya kuonesha tu bidhaa mbalimbali ambazo zinatengenezwa kwenye nchi za wenzetu, matarajio yetu ni kwamba baada ya miaka 4 5 ijayo tuweze kuwa na maonesho makubwa ambayo yataonesha bidhaa za Kitanzania zilizozalishwa na vijana wa Kitanzania kupitia kwenye makundi yetu haya ya machinga. Kwa hiyo mimi sina maneno mengi sana ya kusema, kikubwa tu nitumie hii nafasi kuwakaribisha Watanzania wajitokeze kwa wingi kuja kushiriki maonesho ya kimataifa Sabasaba mwaka huu ili waweze kuja kuona mabadiliko mbalimbali na hatua mbalimbali ambazo jamii imepiga, na sisi kama machinga tunakuja kivingine kuonyesha jamii kwamba umachinga kumbe sio kuzagaa tu mitaani na kuuza bidhaa zilizozalishwa na watu wengine, bali sasa tunakwenda kuuza bidhaa ambazo zinazalishwa na wamachinga wenyewe na Watanzania kwa ujumla. Asanteni.
Sisi tumejipanga kisawasawa. Alipo mama tupo. Nimesema tunajishughulisha na kilimo hai. Kilimo hai ni kilimo ambacho hakilimwi na kemikali za kiwandani. Ni kilimo ambacho kinalinda uhai wa mwanadamu, lakini pia chakula kile mwanadamu akila anakuwa salama. Ndio maana Dokin Organic Farm tumekuja na mnyororo wa thamani kuanzia kwenye udongo, Mbegu, kuchakata, kufungasha na kumletea mlaji chakula kikiwa na uhai. Kwa hiyo ni kampuni pekee Tanzania ambayo imeweza kufanya vizuri. Lakini tumefurahia sana TanTrade mwaka huu imeweza kuendeleza kuwa amsha amsha watu kwamba Sabasaba ikoje. Ninaamini kwa kuwakusanya wote hivi na kutukusanya sisi ni kitendo cha kuonyesha kwamba Sabasaba ya mwaka huu ni ya tofauti kabisa. Nasema ni ya tofauti kwa nini? Hizi habari zinaenda mbali. Kwa hiyo walioko mbali watajua kwamba Tanzania mwaka huu tumejipanga kikweli. Lakini Dokin Organic imeenda mbali. Ni kampuni pekee Tanzania ambayo imeweza kufanya utafiti wa vyakula vya asili na kwenda kuipresent Tanzania Marekani, New York, Cornell University, na kuweza kupewa tuzo ya uprofesa kwa ajili ya chakula cha Kitanzania. Wanahabari, tungekuwa na muda mzuri tungepiga makofi, kwa sababu sio jambo jepesi kumshawishi mzungu aweze kukubali chakula cha Kitanzania na kukipa brandi kwamba ni chakula ambacho kina uwezo wa kuuisha afya ya mwanadamu kutoka kwenye changamoto za magonjwa kuja kwenye afya njema. Tumeenda mbali zaidi. Dokin Organic imeweza kushiriki maonesho mbalimbali ya hapa nyumbani ikishirikiana na TanTrade, lakini tumeweza kufanya vizuri kule Italy kwenye maonesho ya vyakula vya asili duniani kwa kuisema Tanzania ina chakula cha asili ambacho ni unga wa ndizi kitarasa. Nataka niseme Tanzania tumebarikiwa mno. TanTrade inaendelea kutuupaisha zaidi. Tunataka tulime hapa Tanzania, kule nje waje kuvitafuta vyakula vyetu vya Kitanzania kwa dola, sio sisi tubaki tu na shilingi ya Tanzania. Na TanTrade ina jitihada kubwa sana, kubwa kabisa kutafuta masoko ya nje. Lakini namfurahia mama zaidi, amewekeza mabilions mengi kwenye tasnia ya kilimo. Waziri wa fedha alisema kuna bilioni 900. Kwa hiyo mimi nimeshika mpini kwamba kilimo ndio kila kitu. Dokin Organic imeenda mbali zaidi, imetengeneza BBT. Vijana mlioko hapa mnaweza mkatembelea BBT yetu, iko pale Salasala Kilimahewa. Tunafundisha jinsi gani vijana walime kilimo hai, jinsi gani vijana waweze kufikia soko la dunia. Huwezi kulima na mbolea za kiwandani ukaenda nje kuuza. Tunataka tutengeneze soko letu la nyumbani. Sabasaba ya mwaka huu nataka niwaambie tutakuwa na uji wa maajabu huku uwanjani. Huo uji ni uji umelimwa kwa mfumo wa kilimo hai. Wanahabari wote mlioko hapa, wote mtapata kikombe kimoja kimoja kama zawadi. Zaidi nataka niwashawishi wale wanaonitazama, wanaonisikiliza kwamba Tanzania ni mahali salama. Tanzania tumebarikiwa kupita maelezo. Vijana tupende kilimo. Kila kitu saizi utajiri mwingi umeelekezwa kwenye kilimo. Miradi yote ya nje AGRA inakuja hapa, inahitaji vijana wajitambue, waingie kwenye kilimo. Sisi tayari tunawashawishi vijana, tunawa-expire vijana wanalima. Lakini sio kulima tu, wanakula, wanabadilisha afya zao. Lakini sio kubadilisha afya zao, wameenda mbali zaidi, wanapeleka nje ya nchi. Kwa hiyo kilimo kwa Tanzania kupitia Dokin Organic Farming tumekuwa na mnyororo wa thamani wenye tija. Na mwaka huu Sabasaba ya 2023 ni ya tofauti. Tumekamata vijana, tumewakamata kina mama, mpaka wazee tunao kwenye tasnia yetu ya kilimo, kwenye kampuni yetu ya Dokin Organic.
Nilikaa chini nikawaomba radhi zao na baraka zao, ukiachilia filamu ya majanga ya hiyo Siko Seli pamoja na Selimundo, naomba nifanye sinema ya kihistoria kutokana na faida ya mkopo wa mama niliyoipata, ili mradi ianze Tanzania kwanza, alafu vitu vingine vitafuata baadaye. Nashukuru baraka zao zilikuwa zimetamalaki nami, na of course nilikwenda kuifanya hiyo sinema, na so far hiyo sinema itakuwa ni sinema ambayo sijui niseme ni sinema ya kwanza ambayo imepenya soko la dunia. Tumefanya sinema nyingi sana, lakini naamini hiyo sinema ni sinema ya kwanza. Yaani siwezi kudadavua moja kwa moja imekuwaje imekuwaje imekuwaje, kwa sababu ni vita. Kwa hiyo unapopigana vita silaha unakuwa unazibagua, unazitumia namna gani. Kwa hiyo kitu kikubwa niseme watu waje kwenye maonyesho ya mwaka huu, kitu ambacho pia watapata kukiona ikiwepo hiyo sinema. Lakini hiyo sinema ni kitu kidogo sana. Kitu kikubwa, vitu gani vilifanyika, vitu gani vifanyike, Vijana wana maono gani, wanatakiwa kufanya nini na nini ili waweze kufikia hayo malengo yao. Kwa hiyo pamoja na kwamba mabadiliko ya maonyesho ya Sabasaba kila mwaka of course yanabadilika, lakini mwaka huu yamekuwa ya kipekee, yana upekee. Sasa upekee huu pia ukajaribu kupembua watu wenye upekee wa pekee yao. Miongoni mwa waliopembuliwa na mimi nikiwemo, nina upekee wa pekee yangu nikiwa chini ya Expro. Kwa hiyo pale nitakwenda kuwasaidia vijana wengi sana. Na mimi vijana wengi wanapenda kufikia malengo. Ili uweze kufikia malengo lazima uwe na dhamira ya kweli, kwa sababu wenye dhamira ya kweli hawawezi kushindwa wala hawawezi.